Mambo vipi, mambo ni aje mwana familia ya 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na OSTAZ Juma na Musoma pamoja na Zuchu Zuhura Kopa. Zuchu bwana ameweza kuposti picha zake safi kwenye akaunti yake ya Instagram, picha ambazo zinaonyesha akiwa yeye pamoja na Diamond Platnumz huko Mbeya walikuwa wakiperform nyimbo zao na nini. So Zuchu hizo picha amezipenda na ameziposti nyingi kweli kweli kwenye akaunti yake ya Instagram, ikionyesha mapozi mbalimbali tofauti tofauti ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Watu wamezipenda kweli kweli, kila mmoja pia ameweka komenti yake. So nikasema wacha kidogo nikupatie maneno kutoka kwa OSTAZ Juma na Musoma uweze kumsikia hapa aliongea nini kuhusu Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. OSTAZ Juma na Musoma anasema hivi.
Huruma. Baada ya kuconcentrate na mambo ya mziki, unaenda kuingia kwenye mambo ya mapenzi. Yatakusaidia nini? Eh? Unapiga picha eti umemwekea mguu, mara si umemshika mkono, uonekana eti nimepata bwana. Hapo kuna bwana hapo kweli? Huyo katika wanaume, hebu niulize wewe Zuchu, ni kwa uzuri upi wewe Dynamo akupende wewe? Kwa uzuri upi ambao wewe unao mpaka Dynamo akupende? Jiulize na ujifikirie, fikiria mara mbili mbili hilo swali. Jifikirie. Wanawake wangapi wazuri wamemkimbia aje akupende wewe? Zari anarudi ndani ya nyumba sasa. Hebu vuta picha sasa. Wakati huko Dar es Salaam, Zari anakuja, dunia nzima anajua Zari yuko Dar es Salaam, yuko na Dynamo, wanakula maisha yao. Wewe utaweza kuandika nyimbo tena kweli wewe? Utaweza kuimba wewe? Au sio ma stress tu utakuwa nayo kwa kujiingiza kwenye mambo ambayo huyawezi. Wewe utakiwa uconcentrate na mambo ya muziki, kwanza Dynamo angekuheshimu sana. Lakini kwa kujirahisisha kwa Dynamo umejishushia heshima yako, hata kuheshimu, yani wewe ndio kuishi. Yaani utapotea katika wasanii watakaopotea haraka ni wewe. Laiti ungekuwa na msimamo, usingethubutu, Dynamo angekuheshimu maisha. Wallahi na angekuogopa. Lakini sasa wewe utabaki ujinye, yani kwa sababu anakujua, anaona nini? Ndio maana unaona wanatumia mabarua hao wasanii hawana shukrani, kwa sababu wewe ni mtoto wa kike, ameamua sasa akuchezee tu, kwa sababu yani anakufaidi mara mbili, anakata asilimia 60 yake anachukua na anakula na utamu. Asilimia 60 anachukua na utamu unampa. Sasa unajua bora hata ni faidi tu, huyu mwanamke ni mfaidi. Usijirahisishe mtoto, sasa hivi maisha yamekuwa magumu. Fanya muziki. Sijui kama utaweza tena kuandika muziki. Zari ndani ya nyumba. Zari karudi mama. Zari kaja kukua. Yaani Zari pia nachompendea Zari ana akili sana. Yaani Zari ana akili lakini watu wengi hawajui kwa nini. Kwa sababu Zari kama amerudi kwa Dynamo si kwa sababu amerudi kwa kushobokea helikopta. Zari ana maisha yake. Anajua anachokifanya. Lakini Zari ametaka ampoteze Zuchu. Anampoteza kwa kisaikolojia kwanza, anamtoa katika reli ya muziki. Kwa sababu huyu mtoto kuna nyimbo anaimba sasa na sisi namnyonyesha, sisi nambebesha, sisi nisijidai, sisi kwangu ndio amefika. Amefika wapi? Kwako amefika kwa uzuri upi uliokuwa nao afike kwako Dynamo? Dynamo afike kwako kwa lipi? Kama kumnyonyesha umemnyonyesha, umembembeleza, umempetipeti na jamaa kakimbia kashamaliza mambo yake. Pole sana Zuchu, na kuonea huruma na kupenda sana Zuchu na kuheshimu sana kwa sababu ni mwanamuziki wa Tanzania, ni mwanamuziki ulikuwa ukifanya vizuri, lakini sasa hivi umetoka kwenye reli. Zari anakuharibia, yani Zari anakutoa katika reli ya muziki kwa sababu kisaikolojia wewe ulikuwa ushavurugika na mapenzi, umeona shapata mwanaume, shapata pakufia, Zari kachukua kama mwewe, kampitia vio. Sasa unabaki unahanga hanga. Sasa si utaimba vipi? Utaimba tena simnyonyeshi, simpeti peti, simbebi baby. Imba tena mama. Si kwamba
Aisee kweli, hayo ni maneno ya OSTAZ Juma na Musoma aliweza kuyaongea bwana siku chache zilizopita. Kwa wafuatiliaji wa 2gether nadhani watakuwa wamesikia. Na nimeamua tu niwasikilizishe tena kwa sababu ni mtu ambaye pia anaonekana hapendi sana penzi la Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Halielewi na wala halikubali kwa namna yoyote ile, halielewi na wala halikubali. Lakini vile vile kuna hii hapa ambayo anasema hivi.
Zuchu, mdogo wangu, naomba nikuulize, wewe na Mobeto nani msichana mrembo?
Nani ambaye ni mzuri kwa sura na umbo na shepu? Hivi kweli Dynamo amemwacha mwanamke yule na mtoto, wala hamuulizi la kheri na la shari? Mama Mia, nisaidie kuuliza watu wa Scotland kwamba Hamisa Mobetto na Zuchu ni nani, ni yupi msichana mrembo? Wewe tangia tumekuambia we ni mfupi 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 mfupi, umeanza kuvaa viatu virefu uonekane na wewe ni mrefu kama Hamisa Mobetto. Ipo siku utavaa zile ngongoti zile, yale mamiti yale unavaa unakuwa ili mradi tuonekane naye mrefu. Zuchu, fanya mziki, achana na mapenzi. Zuchu, fanya mziki. Alafu umebugi sana, wallahi umebugi sana Zuchu. Utakuja kuyakumbuka haya maneno yangu one day, utakumbuka maneno yangu, wallahi utayakumbuka maneno yangu Zuchu, I promise you. Mama Mia, Zuchu atayakumbuka maneno yangu wallahi, na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu mtukufu, utayakumbuka maneno yangu. Achana na mambo ya mapenzi. Na kama unadanganywa, tunafanya kiki, mwenzio yuko serious. Wewe danganywa kama tunafanya kiki tu, tunafanya tension, kumbe mwenzio anakufuturu kweli. Mwenzio anakula utamu huko anakudanganya tunafanya tension ili uandikwe kwenye mitandao uzungumziwe. Endelea, utadanganywa mpaka lini wewe mtoto wa kike wewe? Baada ya kuandika miziki mizuri uimbe ufanye show za maana, sasa hivi hata show pia mfanye show nzuri. Zamani Dynamo alikuwa anafanya show nzuri sana, alikuwa akifanya show za maana sana, alikuwa akicheza akiwaburudisha mashabiki. Sasa hivi kwenye mastage mmebaki mnakumbatiana tu, muonekane mna nyinyi wapenzi. Baada ya kufanya show mnabaki kwenye mastage mnakumbatiana tu. Sasa siku moja mtandao show hakuna Mtanzania atakayekuja. Kweli kweli tunaenda kuona wakikumbatiana tu. Unapendwa, unapendwa na nani? Dynamo akupende kwa kitu gani? Mfupi. Utabaki kuvaa viatu virefu uonekane mrefu sasa hivi.
Haya